Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za leo, karibuni tena katika darasa zetu, ikiwa ni mwendelezo wa darasa iliyotangulia, darasa isemayo kwa nini dua hazijibiwi, kwa nini dua hazijibiwi na sababu ama shuruti za kujibiwa dua. Katika darasa hilo ama katika klipu ile nilizungumzia sababu za kutojibiwa dua, lakini pia mwisho nikaeleza sharti nne ili dua yako iweze kujibiwa na kuwa kun fayakun, yani majibu papo kwa papo. Nieleza kwa kirefu sana, itafute video hiyo utaikuta hapo. Subscribe, angalia video hiyo, kisha je utazame na video hii, ama tazama hii katazame na ile, ili uunganishe uweze kupata maudhui yaliyokamilika. Kwa video ya leo ni mwendelezo wa ile video iliyopita ya kwa nini dua hazijibiwi na shuruti za kufanya ili dua zijibiwe. Sasa leo nitakueleza, tayari ushapata shuruti zote zile nne, shuruti zile nne ili dua yako ya kun fayakun. Sasa leo nakuelezea jinsi gani utasoma dua yako, ambapo katika usomaji wa dua yako hiyo ama maombi yako hayo utakayofanya, nimesimama katika mazingira ya kusoma hiyo dua yako. Kwanza, dua yako unasoma katika mazingira gani na nini ufanye wakati wa kusoma dua yako hiyo. Kwa hiyo nitaeleza taratibu zipatazo kama sita baada ya kuwa ushapata shuruti zile nne ziko kule kwenye video ile ambayo nasema nenda kaitazame. Ukija hapa sasa na kuendelezea jinsi ya kusoma hiyo dua yako hiyo, mazingira ya kusoma dua yako hiyo, nyakati na muda na nini na kila kitu, uisome vipi ili sasa iweze kuwa kun fayakun. Twende pamoja. Kwa hapa nakuelekeza jinsi ya kusoma hiyo dua yenyewe iweze kuwa kun fayakun baada ya kutimiza zile shuruti nne. Utaratibu ni kama ifuatavyo. Ili dua yako iweze kujibiwa, umeshaandaa, una jambo lako ulokuwa nalo unalijua ambalo wewe nakusibu. Cha kwanza ndio ufanye fanya yafuatayo. Moja, jinsi ya kusoma amali yako. Moja, kaa mahali pa faragha, tafuta sehemu ya iliyojitenga pasipokuwa na watu wengine karibu, ama pasipo na pilika pilika za watu. Tafuta mahali penye utulivu, penye palipojitenga, pale mahali pa faragha na penye utulivu, penye utulivu. Sawa eh? Kwa maana kaa chumbani peke yako au sebuleni peke yako au nenda msikitini, kaa sehemu kwenye kona fulani ambapo ukikaa hapo sehemu ukikaa hiyo unafanya ibada zako vizuri kabisa, dua yako vizuri sana unachagua, ama sebuleni kwako ama chumbani kwako, ama popote pale ambako unajua hapo utakuwa faragha na hapana utulivu, hamna pilika pilika za watu. So unasoma dua mara ukapita karudi, mara kaja kukuita, mara kaingia katoka. Haitakiwi. Dua inahitaji utulivu. Kama hamna namna, haina jinsi, tunasoma. Sasa tutafanya sababu huwezi kuacha kusoma dua sababu kuna wengine pale na ni lazima dua isomwe. Utasoma, lakini dua hasa mara pake inahitaji utulivu. Pasio sema ni pilika pilika, mara wameingia mitoka, mara wameingia mitoka, na kwa kile chumba cha dua ambacho mahala ambako dua inafanyika pawe na utulivu, sababu pale wanahudhuria viumbe. Sasa kwa kuna utulivu tayari unavuruga utaratibu wote wa dua. Hilo namba moja. Namba mbili, siri. Uwe na usiri wa jambo lako hilo, yaani jambo lako ambalo hilo unakwenda kulifanyia maombi ama dua, iwe ni siri yako baina yako na Mola wako, isiwe tangazo. Nabii Zakaria alimuomba Mola wake maombi ya siri. Yale aliomba kwa Mola wake ilikuwa ni siri yake baina yake na Mola wake, hakulitangaza. Jamani, sasa naenda kumuomba Mola wangu mtoto jamani, jamani ndo naenda kuomba mtoto jamani, mnaona naenda hivyo, naingia mimbari saizi, naenda kuomba Nitakuongea na Mola wangu anipe mtoto bwana. Ah, sawa bwana, kila heri bwana. Ah, katoka kimya kimya, kakaa. Idhnada rabbahu nidaan khafia. Unaona? Muomba Mola wake maombi ya siri. Hakutangaza. Kuna wewe usitangaze. Maana leo sasa leo onekana ongea na Mwenyezi Mungu leo. Na hii hali imekuwa hali sio maana ina shida fulani bwana. Nataka Mwenyezi Mungu watu sasa bwana. Haina shida. Maana kwanza hapo watu watakia kijicho huyu jamaa hivi atapewa. Ngoja ngoja tuone huyu dua atajibiwa. Ajibiwa wapi? Niko hapo utaona kama atajibiwa sijui. Niko hapa. Watu wanatia nuksi tayari. Midomo ya watu mingine kwa nuksi. Na kila siku bwana vipi ushajibiwa? Kimkutana vipi ushajibiwa? Bwana bado. Bwana bado. Vipi tayari? Sasa kuepusha fitna nini? Fanya siri baina yako na Mola wako, ili unamuomba liwe baina yako na Mola wako. Litangaze lishatimia kwa kuwajenga watu yakini, unaweza kuhadisia. Nimeomba Allah jambo fulani kanijibu hapo hapo. Naam. Haya, hiyo ni namba 2, usiri. Jambo lako hilo unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu liwe siri baina yako na Mola wako. Namba 3, jambo la tatu unapoomba hayo maombi yako ya kuzingatia, unapoomba hayo maombi yako ama hiyo dua yako, kabla kufanya dua yako, kabla kufanya amali yako, jambo la tatu ni ufunguo wa dua yako. Ufunguo wa dua yako ama ufunguzi wa dua yako. Ufunguo huo wa dua yako, dua yako unaifunguaje? Fungua dua yako kwanza, kubwa kabisa katika funguo kubwa kabisa na kila mtu na wengi wanatumia ni istighfari. Cha kwanza ni istighfari. Kwa hiyo idadi ambayo utaiweza wewe. Wengine wanafanya mara 100, wengine wanafanya mara 313. Istighfari. Mimi nikupendekezeni kwamba tu soma istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100 sio mbaya. Ama astaghfirullah, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi mara 100. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Unasoma hiyo mara 100. Ama astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi, astaghfirullah al-azim wa atubu ilayhi, ama astaghfirullah, astaghfirullah. Yani istighfari yote ambayo wewe kwako wewe utaona nyepesi kwako, soma mara 100, mara 312, umeshindwa basi hata mara 10. Lakini jambo kubwa sana, kwanza mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Huwezi kujua umekosea au hujakosea, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Msamaha unamkurubisha mtu, istighfari inamkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Istighfari inafungua neema. Istighfari inafungua vitu vingi sana. Kuna siku taelezea istighfari tu, darasa kuhusu istighfari na maajabu ya istighfari. Kwa mtu atakayedumu na istighfari, atakayefanya istighfari, jinsi istighfari itapondoa mazito yake, itaviondoa mazito yake na itafungua mambo yake. Kwani Mungu na Qur'an ameshaeleza, wala hafichi. Kashasema faida za istighfari katika surati Nuh, Fakultu astaghfiru rabbakum, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilis samaa alaykum midrara, wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'alakum jannatan wa yaj'alakum anhara. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, aka Mwenyezi Mungu Mungu msamaha. Yursil alaykum samaa midrara, atakuleteni mawingu yenye mvua. Kumbe neema ya mvua pia inakuja kwa kufanya istighfari. Leo tunalia mvua nyeshi, mvua nyeshi, ukame na nini. Watu tufanye istighfari, maovu yamekuwa mengi, Mungu amekasirika, tufanye istighfari tu, Mungu atafungua mawingu, atayaleta mawingu yenye mvua. Kashahidi na Qur'ani. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, naye atakupenda, atakuleteeni mawingu yenye mvua. Atakuleteeni mawingu yenye mvua. Atakusameheni, atakuleteeni mawingu yenye mvua. Atakupeni mabustani, atakupeni mali na watoto. Kumbe istighfari ndio funguo.
Hii darasa ndaelezea darasa maalum. Kwa hiyo ndugu yangu, anza na istighfari. Baada ya istighfari, mtakase Mwenyezi Mungu, mtukuze Mwenyezi Mungu, mnyanyue kwa kalima tauhidi la ilaha illa Allah. Soma la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 100, mara 313, ni wewe utakuwezeshwa, au mara 50 50, istighfari 50, la ilaha illa Allah 50, ni wewe tu, au 100 100. Kisha mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema na Qur'ani, inna Allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi. Inna Allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa kumswalia Mtume sisi tumehimizwa, tumeamrishwa na Qur'ani kwamba yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe na malaika wake wanamswalia Mtume, wanamtakia rehema Mtume, na nyie mlioamini basi mtakieni Mtume rehema. Kwa kumswalia Mtume. Baada hapo sasa utapiga Fatiha, utasoma alhamdulillah mpaka mwisho, kisha utaanza dua yako uliyoiandaa kwa jambo husika, kama ambavyo nimeelekeza kule kwenye dua, kwenye kwa nini dua zijibiwi na namna ya kujibiwa dua. Sharti nne za kujibiwa dua nimeeleza kule, jinsi ya kuchagua kulingana na jambo lako. Kama wewe unataka kufanya kubatilisha uchawi, mambo yako magumu yaendi, unataka kupeswa riski, kuchagua dua inayoendana na jambo lako husika ambapo umeshaiandaa hiyo. Wewe mtu anakuonea, unanyanyaswa mtaani, unaonewa na maadui, kazini hali ngumu, unataka Mungu ashughulikie maadui zako, unasoma kul huwallahu, sawa, itashughulikia, lakini soma ala pake. Wapi tafutie silaha inaendana na wao, wafumue na alamtara, safi kabisa. Sasa nitaelekeza silaha, darasa lingine itakuwa darasa la silaha maalum za maangamizi na dua ambazo zitakuwa za kheri, nitaeleza. Itakuwa dua za kheri na shari, nitaeleza nini kwenye shari soma nini, kwenye kheri soma nini. Haya, kipengele cha nne. Baada ya kuwa sasa ushafungua dua yako, sasa kipengele cha nne sasa angalia nini, siku gani dua yako inafaa kusomwa, siku nzuri ama siku inayoendana na jambo lako. Kwa jambo lako la kheri, unakaa katika masiku ya shari. Unakaa katika masiku ya shari, tafuta siku maalum. Kuna kwa mfano jambo lako likiwa la kheri, kaa siku ya Jumatatu, Jumapili, Ijumaa. Mambo ya jambo lako linahusu mambo ya mahaba, mapenzi nini, unataka kumvuta mrembo, chumba, umuoe, unamvuta kijana akuoe, kaa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndo mahala pake mambo mahaba hayo. Kaa Ijumaa, fanya amali zako siku ya Ijumaa. Unataka kinga, dua za kinga, soma siku ya Jumatano. Ni siku nzuri sana kwa dua za kinga Jumatano, ni siku rasmi sana hiyo. Lakini unataka kufanya vita, kupiga maadui zako, kurudisha kipigo kwa maadui ama kuwashughulikia maadui, soma dua yako siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne kaa soma dua siku ya Jumanne. Jumanne ndio siku ya vita. Unataka kumtia mtu kuwavuruga maadui zako, kuwatia zohari maadui zako, kuwapiga vipigo maadui zako ambao wamekaa kutoka kuwavuruga na nini, kuwasambaratisha, kaa siku ya Jumamosi. Kumtia mtu labda nuksi amezidi kufanyia wadui, sasa kumtia nuksi mikosi naye mwandame ili akome naye. Kaa siku ya Jumamosi, siku ya zohari, afu sukuma zohari kwake. Yesi adui naye mrudishie zohari, piga zohari nzito. Kaa Jumamosi, umeona? Kaa Jumamosi, piga alamtara zako pale. Kwa hiyo siku gani inafaa kwa dua yako husika ambayo umechagua na kulingana na jambo lako wewe. Pia katika swala siku pia kuna swala kipengele cha tano sasa hiki. Ni muda gani mzuri wa kusoma dua zako? Muda gani mzuri wa kusoma dua zako? Kwa mfano, Kila siku enda kwa Mwenyezi Mungu saa 6 mchana milango ya mbingu inafunguliwa. Saa 6:05 pale ukikaa kufanya dua zako mpaka 6:30 mwisho. Kwa sita kila siku enda kwa Mungu, siku zote saba, saa 6:05 mpaka 6:30 pale milango ya mbingu inakuwa iko wazi. Ukiotea mida hiyo ukafanya dua yako rasmi ambayo unajua hii rasmi kabisa, jambo lako rasmi, kaa mida hiyo fanya dua yako. Dua yako itakuwa kun fayakun. Na muda mwingine, muda mzuri ni jioni, muda baada ya asiri pale jioni kumetulia, ni muda mzuri kufanya dua zako. Unafanya dua yako inakuwa katika mazingira mazuri, kwanza kumetulia. Kwa hiyo jioni, mida baada ya asiri, kwanza asiri kwenda mbele, ni mida mzuri sana kwa dua hiyo, kufanya dua yako. Kaa chini kitako, fanya dua zako. Katika masiku pia ni sawa pale, katika masiku pia masiku meupe, ayyamul abyadh, masiku meupe, yaumul baidha, wanasema yaumul baidha, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15 wa kila mwezi wa Kiislamu. Ni masiku ambayo mwezi unang'ara sana, mwezi mpevu. Haya masiku meupe ni mazuri sana kufanya dua zako, yana siri kubwa sana. Ni vizuri dua zako zifanye ukiwa upo katika swaumu. Funga swaumu itakusaidia sana. Funga swaumu, fanya dua zako ukiwa kwenye swaumu, inaongeza uzito na kujibiwa dua kwa haraka. Nuia swaumu ya sunna. Kwa hiyo mida usiku ni mzuri, usiku kati watu washalala, wewe kaamka, fanya dua zako, ni kuzuri pia tena sana. Kwa usiku ni wakati super sana, sababu Mwenyezi Mungu anateremka katika wingu wa dunia, ananadi, yuko wapi mja? Malaika wanaingia kila mitaa, na jamani, wako wapi wana shida zao, waje waambie Mwenyezi Mungu. Malaika wananadi, Mungu ananadi. Lakini unakuta mtaa mzima aliamka mtu mmoja, au hata mmoja aliamka usiku kufanya ibada, mtaa mzima mnakoroma. Kwa malaika wanazunguka, hawaoni nyumba ya kwenda. Lakini kuta wewe ndio umeamka usiku huo kuomba jambo lako, malaika wale wote wanakuja kujaa kwako. Kwa jambo lako lazima liwe kun fayakunu. Mwambie Mungu, sema naye Mungu usiku. Una mambo mazito unafanya, dua zinadunda. Amka usiku, sema na Mwenyezi Mungu usiku, utaona ni maajabu na muujiza mkubwa sana. Sababu Allah usiku ananadi, wapi mwenye shida aje niambie nimtatulie. Usiku anashuka hadi wingu wa dunia, Allah anashuka mpaka wingu wa dunia. Malaika wanatawanyika, wanapita kunadi. Kwa ukiamka usiku ni wakati super sana, usiku ni wakati super sana. Kuanzia saa 6 kwenda mbele huko ni muda super sana kwa maombi. Haya. Jambo la mwisho, jambo la sita ni swadaka. Toa swadaka jambo lako baada ya kufanya dua, basi toa swadaka. Chochote kitu chojaliwa, kama ni pesa kiasi fulani. Lakini sadaka mimi ambayo mimi ningependekeza hapa ni sadaka ya kwanza moja, tafuta nafaka, mtama, mchele, uwele, chochote kile ambacho utawapa viumbe Mwenyezi Mungu, viumbe jamii ya ndege, kuku, njiwa, bata, ndege wa ndege warukao juu ya miti. Toka sehemu mwaga, nuia sadaka yako ile, mwaga waje wale. Unawapa sadaka viumbe ambao hawana dhambi, hawajui cha dhambi cha nini, watakutakia msamaha, watakuombea dua njema kwa Mwenyezi Mungu, dua yako itakuwa kun fayakun. Sadaka ya pili, wape watoto wadogo ambao chini ya balehe, ama tafuta watoto mayatima kawape watoto mayatima. Utafuta kitu kama kitamu kitamu ambacho unakipenda, mfano nunua tende. Sadaka ya tende ni bora, sababu tende ni tunda la kisuna. Kwa nunua tende yako pakiti moja, mbili, ita watoto wape mbili mbili, moja moja, tatu tatu tatu, wape tatu tatu, wakila wamefurahi nini, utaona jambo lako utapokwenda na itakuwa mujarabu kabisa, utajibiwa kun fayakun. Sadaka hii sadaka yenye majibu haraka mno. Kuwapa ndege chakula na kuwapa watoto tende, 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 gawa tende kwa watoto, utaona maajabu yake ndugu yangu. Kwa hiyo ni vizuri baada ya dua zako fanya kafara ya kichinjo. Sadaka nyingine, sadaka ya kuchinja ya tatu, chinja mnyama kafara. Umejaliwa mbuzi, ng'ombe, ngamia na kuendelea.
Kondoo, basi umeshindwa hata kakuku. Cha msingi tu kwamba jambo lako lumwagie damu, mwaga damu, sababu kuchinja tumeagizwa na Mwenyezi Mungu na Qur'ani. Mtu aseme shirki hiyo. Kidogo imechinja chinja nyama ni imechinja, shirki hiyo. Dua na kuchinja ni agizo. Fasalli lirabbika wanhar, fasalli lirabbika wanhar, basi swali kwa jina la Mola wako na uchinje. Yaani muombe Mungu wako, muombe Mola wako kisha chinja. Kumbe kuchinja tumeagizwa kwamba tufanye maombi, lakini sambamba na nini? Na sadaka ya kuchinja. Na hata ibada ya hija, wanapokwenda hija wanahitimisha kwa kuchinja. Kila ujaji anamwaga damu ya mnyama. Unaona? Kwa kuchinja kuna siri kubwa sana katika swala, katika kujibiwa maombi yako. Naam, hapo ndio imefika mwisho ndugu zangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ni labda tu nisahau kitu kimoja kwamba usisahau subscribe, pia share video hii na wengine wafikie, share link ya video hii na wengine wafikie, share link ya channel yangu hii ili elimu hii ifike mbali, ifike mbali sana, watu waweze kunufaika na elimu hii huko walipo, katika nchi yoyote walipo, waweze kujisaidia wenyewe wanapokumbwa na matatizo. Pale wanaposhindwa kutokana na mazingira fulani fulani, kashindwa kufanya mwenyewe, basi anitafute, nitamfanyia kwa jinsi tutavyokuwa tumekubaliana, lakini akumbuke kuwa atagharamia. Antushghil nasa tagharimu thaman, ukimshughulisha mtu utagharamia. Kwa ukinitafuta nikufanyie utagharamia tutapokuwa tumekubaliana. Namba zangu zinapita kwenye video hapo. Ukiwa na jambo lolote tuwasiliane. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari za leo, karibuni tena katika darasa zetu, ikiwa ni mwendelezo wa darasa iliyotangulia, darasa isemayo kwa nini dua hazijibiwi, kwa nini dua hazijibiwi na sababu ama shuruti za kujibiwa dua. Katika darasa hilo ama katika clip ile nilizungumzia sababu za kutojibiwa dua, lakini pia mwisho nikaeleza sharti nne ili dua yako iweze kujibiwa na kuwa kun fayakun, yani majibu papo kwa papo. Nieleza kwa kirefu sana, itafute video hiyo utaikuta hapo. Subscribe, angalia video hiyo, kisha jua utazame na video hii, ama tazama hii, katazame na ile, ili uunganishe uweze kupata maudhui yaliyokamilika. Kwa video ya leo ni mwendelezo wa ile video iliyopita ya kwa nini dua hazijibiwi na shuruti za kufanya ili dua zijibiwe. Sasa leo nitakueleza, tayari ushapata shuruti zote zile nne, shuruti zile nne ili dua yako ya kun fayakun. Sasa leo nakuelezea jinsi gani utasoma dua yako, ambapo katika usomaji wa dua yako hiyo ama maombi yako hayo utakayofanya, nimesimama katika mazingira ya kusoma hiyo dua yako. Kwanza, dua yako unasoma katika mazingira gani na nini ufanye wakati wa kusoma dua yako hiyo. Kwa hiyo nitaeleza taratibu zipatazo kama sita baada ya kuwa ushapata shuruti zile nne ziko kule kwenye video ile ambayo nasema nenda kaitazame. Ukija hapa sasa na kuendelezea jinsi ya kusoma hiyo dua yako hiyo, mazingira ya kusoma dua yako hiyo, nyakati na muda na nini na kila kitu, uisome vipi ili sasa iweze kuwa kun fayakun. Twende pamoja. Kwa hapa nakuelekeza jinsi ya kusoma hiyo dua yenyewe iweze kuwa kun fayakun baada ya kutimiza zile shuruti nne. Utaratibu ni kama ifuatavyo. Ili dua yako iweze kujibiwa, umeshaandaa, una jambo lako ulokuwa nalo unalijua ambalo wewe linakusibu.
Cha kwanza ufanye yafuatayo. Moja, jinsi ya kusoma amali yako. Moja, kaa mahali pa faragha, tafuta sehemu ya ilojitenga pasipokuwa na watu wengine karibu, ama pasipo na pilika pilika za watu. Tafuta mahali penye utulivu, penye palipojitenga, pale mahali pa faragha na penye utulivu, penye utulivu, sawa eh? Kwa maana kaa chumbani peke yako au sebuleni peke yako au nenda msikitini, kaa sehemu kwenye kona fulani ambapo ukikaa hapo sehemu ukikaa hiyo unafanya ibada zako vizuri kabisa, dua yako vizuri sana unachagua, ama sebuleni kwako ama chumbani kwako ama popote pale ambako unajua hapo utakuwa faragha na hapana utulivu, hamna pilika pilika za watu. So unasoma dua mara ukapita karudi, mara kaja kukuita, mara kaingia katoka. Haitakiwi. Dua inahitaji utulivu. Kama hamna namna, haina jinsi, tunasoma. Sasa tutafanya sababu huwezi kuacha kusoma dua sababu kuna wengine pale na ni lazima dua isomwe. Utasoma, lakini dua hasa mara pake inahitaji utulivu. Pasio sema ni pilika pilika. Mara wameingia mitoka, mara wameingia mitoka, na kwa kile chumba cha dua ambacho mahala ambako dua inafanyika pawe na utulivu, sababu pale wanahudhuria viumbe. Sasa kwa kuna utulivu tayari unavuruga utaratibu wote wa dua. Hilo namba moja. Namba mbili, siri. Uwe na usiri wa jambo lako hilo. Yaani jambo lako ambalo hilo unakwenda kulifanyia maombi ama dua, iwe ni siri yako baina yako na Mola wako, isiwe tangazo. Nabii Zakaria alimuomba Mola wake maombi ya siri. Yale aliomba kwa Mola wake ilikuwa ni siri yake baina yake na Mola wake, hakulitangaza. Jamani, sasa naenda kumuomba Mola wangu mtoto jamani, jamani ndo naenda kuomba mtoto jamani, mnaona naenda hivyo, naingia mimbari saizi. Naenda kuomba, naenda kuongea na Mola wangu anipe mtoto bwana. Ah, sawa bwana, kila heri bwana. Ah, katoka kimya kimya, kakaa. Idhnada rabbahu nidaan khafia. Unaona? Muomba Mola wake maombi ya siri. Hakutangaza. Kuna wewe usitangaze. Jamani leo sasa leo onekana ongea na Mwenyezi Mungu leo. Na hii hali imekuwa hali sio, maana ina shida fulani bwana. Nataka Mwenyezi Mungu watu, sasa bwana. Haina shida. Maana kwanza hapo watu watakijicha huyu jamaa hivi atapewa. Ngoja ngoja tuone huyu atajibiwa. Ajibiwa wapi? Niko hapo utaona. Kama atajibiwa sijui, niko hapa. Watu wanatia nuksi tayari. Midomo ya watu mingine kwa nuksi. Na kila siku bwana vipi ushajibiwa? Kila kutana vipi ushajibiwa? Bwana bado. Bwana bado. Vipi tayari? Sasa kuepusha fitna nini? Fanya siri baina yako na Mola wako, ili unamuomba liwe baina yako na Mola wako. Litangaze lishatimia kwa kuwajenga watu yakini, unaweza kuhadisia. Nimeomba Allah jambo fulani kanijibu hapo hapo. Naam. Aya, hiyo ni namba mbili, usiri. Jambo lako hilo unakwenda kumwomba Mwenyezi Mungu liwe siri baina yako na Mola wako. Namba tatu, jambo la tatu unapoomba hayo maombi yako ya kuzingatia, unapoomba hayo maombi yako ama hiyo dua yako, kabla kufanya dua yako, kabla kufanya amali yako, jambo la tatu ni ufunguo wa dua yako. Ufunguo wa dua yako ama ufunguzi wa dua yako. Ufunguo huo wa dua yako, dua yako unaifunguaje? Fungua dua yako kwanza, kubwa kabisa katika funguo kubwa kabisa na kila mtu na wengi wanatumia ni istighfari. Cha kwanza ni istighfari. Kwa hiyo idadi ambayo utaiweza wewe. Wengine wanafanya mara 100, wengine wanafanya mara 313. Istighfari. Mimi nikupendekezeni kwamba tu soma istighfari, astaghfirullah, astaghfirullah mara 100 sio mbaya. Ama astaghfirullah, astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi mara 100. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Astaghfirullah al-azim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. Unasoma hiyo mara 100.
Ama astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi, astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi, ama astaghfirullah, astaghfirullah. Yani istighfari yote ambayo wewe kwako wewe utaona nyepesi kwako, soma mara 100, mara 312, umeshindwa basi hata mara 10. Lakini jambo kubwa sana, kwanza mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Huwezi kujua umekosea au hujakosea, mtake msamaha Mwenyezi Mungu. Msamaha unamkurubisha mtu, istighfari inamkurubisha mtu kwa Mwenyezi Mungu. Istighfari inafungua neema. Istighfari inafungua vitu vingi sana. Kuna siku nitaelezea istighfari tu, darasa kuhusu istighfari na maajabu ya istighfari. Kwa mtu atakayedumu na istighfari, atakayefanya istighfari, jinsi istighfari itapondoa mazito yake, itaviondoa mazito yake na itafungua mambo yake. Kwani Mungu na Qur'an ameshaeleza, wala hafichi. Kashasema faida za istighfari katika surati Nuh, Fakultu astaghfiru rabbakum, fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursil samaa alaykum midrara, wa yumdidukum bi amwali wa banina wa yaj'alakum jannata wa yaj'alakum anhara. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara, mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, aka Mwenyezi Mungu Mungu msamaha. Yursil alaykum samaa midrara, atakuleteni mawingu yenye mvua. Kumbe neema ya mvua pia inakuja kwa kufanya istighfari. Leo tunalia mvua nyeshi, mvua nyeshi, ukame na nini. Watu tufanye istighfari, maovu yamekuwa mengi, Mungu amekasirika, tufanye istighfari tu, Mungu atafungua mawingu, atayaleta mawingu yenye mvua. Kashahidi na Qur'ani. Fakultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Mtakeni msamaha Mwenyezi Mungu, naye atakupenda, atakuleteni mawingu yenye mvua. Atakuleteni mawingu yenye mvua. Atakusameheni, atakuleteni mawingu yenye mvua, Atakupeni mabustani, atakupeni mali na watoto. Kumbe istighfari ndio funguo. Hii darasa ndaelezea darasa maalum. Kwa hiyo ndugu yangu, anza na istighfari. Baada ya istighfari, mtakase Mwenyezi Mungu, mtukuze Mwenyezi Mungu, mnyanyue kwa kalima tauhidi la ilaha illa Allah. Soma la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah mara 100, mara 313, ni wewe utakuwezeshwa, au mara 50 50, istighfari 50, la ilaha illa Allah 50, ni wewe tu, au 100 100. Kisha mswalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Allah anasema na Qur'ani, inna Allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi. Inna Allaha wal malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Kwa kumswalia Mtume sisi tumehimizwa, tumeamrishwa na Qur'ani kwamba yeye Mwenyezi Mungu mwenyewe na malaika wake wanamswalia Mtume, wanamtakia rehema Mtume, na nyie mlioamini basi mtakieni Mtume rehema. Kumswalia Mtume. Baada hapo sasa utapiga Fatiha, utasoma alhamdulillah mpaka mwisho, kisha utaanza dua yako ulioiandaa kwa jambo husika, kama ambavyo nimeelekeza kule kwenye dua, kwenye kwa nini dua zijibiwi na namna ya kujibiwa dua. Sharti nne za kujibiwa dua nimeeleza kule, jinsi ya kuchagua kulingana na jambo lako. Kama wewe unataka kufanya kubatilisha uchawi, mambo yako magumu yaendi, unataka kupeswa riski, kuchagua dua inayoendana na jambo lako husika ambapo umeshaiandaa hiyo. Wewe mtu anakuonea, unanyanyaswa mtaani, unaonewa na maadui, kazini hali ngumu, unataka Mungu ashughulikie maadui zako, unasoma kul huwallahu, sawa, itashughulikia, lakini soma mahala pake. Wapi tafute silaha inaendana na wao, wafumue na lamtara, safi kabisa. Sasa nitaelekeza silaha, darasa lingine itakuwa darasa la silaha maalum za maangamizi na dua ambazo zitakuwa za kheri, nitaeleza. Itakuwa dua za kheri na shari, nitaeleza ni kwenye shari soma nini, kwenye kheri soma nini. Haya, kipengele cha nne. Baada ya kuwa ushafungua dua yako, sasa kipengele cha nne sasa angalia nini, siku gani dua yako inafaa kusomwa, siku nzuri ama siku inayoendana na jambo lako. Kwa jambo lako la kheri, unakaa katika masiku ya shari. Unakaa katika masiku ya shari.
Tafuta siku maalum. Kuna kwa mfano jambo lako likiwa la kheri, kaa siku ya Jumatatu, Jumapili, Ijumaa. Mambo ya jambo lako linahusu mambo ya mahaba, mapenzi nini, unataka kumvuta mrembo, mchumba, umuoe, unamvuta kijana akuoe, kaa siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa ndo mahala pake mambo mahaba hayo. Kaa Ijumaa, fanya amali zako za Ijumaa. Unataka kinga, dua za kinga, soma siku ya Jumatano. Ni siku nzuri sana kwa dua za kinga Jumatano. Ni siku rasmi sana hiyo. Lakini unataka kufanya vita, kupiga maadui zako, kurudisha kipigo kwa maadui ama kuwashughulikia maadui, soma dua yako siku ya Jumanne. Siku ya Jumanne, kaa soma dua siku ya Jumanne. Jumanne ndio siku ya vita. Unataka kumtia mtu, kuwavuruga maadui zako, kuwatia zohari maadui zako, kuwapiga vipigo maadui zako ambao wamekaa kutoka kuwavuruga na nini, kuwasambaratisha, kaa siku ya Jumamosi. Kumtia mtu labda nuksi amezidi kufanyia wadui, sasa kumtia nuksi mikosi naye mwandame ili akome naye. Kaa siku ya Jumamosi, siku ya zohari. Afu sukuma zohari kwake. Yesi adui naye mrudishie zohari, piga zohari nzito. Kaa Jumamosi. Umeona? Kaa Jumamosi, piga alamtara zako pale. Kwa hiyo siku gani inafaa kwa dua yako husika ambayo umechagua kulingana na jambo lako wewe. Pia katika swala siku pia kuna swala kipengele cha tano sasa hiki. Ni muda gani mzuri wa kusoma dua zako? Muda gani mzuri wa kusoma dua zako? Kwa mfano, kila siku inaenda kwa Mwenyezi Mungu saa 6 mchana milango ya mbingu inafunguliwa. Saa 6:05 pale ukikaa kufanya dua zako mpaka 6:30 mwisho. Kwa sita kila siku enda kwa Mungu siku zote saba, saa 6:05 mpaka 6:30 pale milango ya mbingu inakuwa iko wazi. Ukiotea mida hiyo ukafanya dua yako rasmi ambayo unajua hii rasmi kabisa, jambo lako rasmi, kaa mida hiyo fanya dua yako. Dua yako itakuwa kunu fayakunu. Na muda mwingine, muda mzuri ni jioni, muda baada ya asiri pale jioni kumetulia, ni muda mzuri kufanya dua zako. Unafanya dua yako inakuwa katika mazingira mazuri, kwanza kumetulia. Kwa hiyo jioni mida baada ya asiri, kwanza asiri kwenda mbele, ni mida mzuri sana kwa dua hiyo, kufanya dua yako. Kaa chini kitako, fanya dua zako. Katika masiku pia ni sawa pale, katika masiku pia masiku meupe, ayyamul abyadh, masiku meupe, yaumul baidha, wanasema yaumul baidha, mwezi 13, mwezi 14, mwezi 15 wa kila mwezi wa Kiislamu. Ni masiku ambayo mwezi unang'ara sana, mwezi mpevu. Haya masiku meupe ni mazuri sana kufanya dua zako, yana siri kubwa sana. Ni vizuri dua zako zifanye ukiwa upo katika swaumu. Funga, funga swaumu itakusaidia sana. Funga swaumu, fanya dua zako ukiwa kwenye swaumu, inaongeza uzito na kujibiwa dua kwa haraka. Nuia swaumu ya sunna. Kwa hiyo mida usiku ni mzuri, usiku kati watu washalala, wewe kaamka, fanya dua zako, ni kuzuri pia tena sana. Kwa usiku ni wakati super sana, sababu Mwenyezi Mungu anateremka katika wingu wa dunia, ananadi, yuko wapi mja? Malaika wanaingia kila mitaa na jamani, wako wapi wana shida zao, waambie Mwenyezi Mungu. Malaika wananadi, Mungu ananadi. Lakini unakuta mtaa mzima aliamka mtu mmoja, au hata mmoja aliamka usiku kufanya ibada, mtaa mzima mnakoroma. Kwa malaika wanazunguka, hawaoni nyumba ya kwenda. Lakini kuta wewe ndio umeamka usiku huo kuomba jambo lako, malaika wale wote wanakuja kujaa kwako. Kwa jambo lako lazima liwe kun fayakunu. Mwambie Mungu, sema naye Mungu usiku. Una mambo mazito unafanya, dua zinadunda. Amka usiku, sema na Mwenyezi Mungu usiku, utaona ni maajabu na muujiza mkubwa sana. Sababu Allah usiku ananadi, wapi mwenye shida aje niambie nimtatulie. Usiku anashuka hadi wingu wa dunia, Allah anashuka mpaka wingu wa dunia. Malaika wanatawanyika, wanapita kunadi.
Kwa ukiamka usiku ni wakati super sana, usiku ni wakati super sana. Kuanzia saa 6 kwenda mbele huko ni muda super sana kwa maombi. Haya. Jambo la mwisho, jambo la sita ni swadaka. Toa swadaka jambo lako baada ya kufanya dua, basi toa swadaka. Chochote kitu chojaliwa, kama ni pesa kiasi fulani. Lakini sadaka mimi ambayo mimi ningependekeza hapa ni sadaka ya kwanza moja, tafuta nafaka, mtama, mchele, uwele, chochote kile ambacho utawapa viumbe Mwenyezi Mungu, viumbe jamii ya ndege, kuku, njiwa, bata, ndege wa ndege warukao juu ya miti. Toka sehemu mwaga, nuia sadaka yako ile, mwaga waje wale. Unawapa sadaka viumbe ambao hawana dhambi, hawajui cha dhambi cha nini, watakutakia msamaha, watakuombea dua njema kwa Mwenyezi Mungu, dua yako itakuwa kun fayakun. Sadaka ya pili, wape watoto wadogo ambao chini ya balehe, ama tafuta watoto mayatima, kawape watoto mayatima. Tafuta kitu kama kitamu kitamu ambacho unakipenda, mfano nunua tende. Sadaka ya tende ni bora, sababu tende ni tunda la kisuna. Kwa nunua tende yako pakiti moja, mbili, ita watoto wape mbili mbili, moja moja, tatu tatu tatu, wape tatu tatu, wakila wamefurahi nini, utaona jambo lako utapokwenda na itakuwa mujarabu kabisa, utajibiwa kun fayakun. Sadaka hii sadaka yenye majibu haraka mno. Kuwapa ndege chakula na kuwapa watoto tende, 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 gawa tende kwa watoto, utaona maajabu yake ndugu yangu. Kwa hiyo ni vizuri baada ya dua zako fanya kafara ya kichinjo. Sadaka nyingine, sadaka ya kuchinja ya tatu, chinja mnyama kafara. Umejaliwa mbuzi, ng'ombe, ngamia na kuendelea, kondoo, basi umeshindwa hata kakuku. Cha msingi tu kama jambo lako lumwagie damu, damu, mwaga damu, sababu kuchinja tumeagizwa na Mwenyezi Mungu na Qur'ani. Mtu aseme shirki hiyo. Kidogo umechinja chinja nyama ni umechinja shirki hiyo. Dua na kuchinja ni agizo. Fasalli lirabbika wanhar, fasalli lirabbika wanhar. Basi swali kwa jina la Mola wako na uchinje. Yaani muombe Mungu wako, muombe Mola wako kisha chinja. Kumbe kuchinja tumeagizwa kwamba tufanye maombi, lakini sambamba na nini? Na sadaka ya kuchinja. Na hata ibada ya hija, wanapokwenda hija wanahitimisha kwa kuchinja. Kila ujaji anamwaga damu ya mnyama. Unaona? Kwa kuchinja kuna siri kubwa sana katika swala, katika kujibiwa maombi yako. Naam, hapo ndio imefika mwisho ndugu zangu. Wa hadha, assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Labda tu nisahau kitu kimoja kwamba usisahau kusubscribe, pia share video hii na wengine wafikie, share link ya video hii na wengine wafikie, share link ya channel yangu hii ili elimu hii ifike mbali, ifike mbali sana, watu waweze kunufaika na elimu hii huko walipo, katika nchi yoyote walipo, waweze kujisaidia wenyewe wanapokumbwa na matatizo. Pale wanaposhindwa kutokana na mazingira fulani fulani, kashindwa kufanya mwenyewe, basi anitafute, nitamfanyia kwa jinsi tutavyokuwa tumekubaliana, lakini akumbuke kuwa atagharamia. Antushghil nafsa tagharimu thaman, ukimshughulisha mtu utagharamia. Kwa ukinitafuta nikufanyie utagharamia tutapokuwa tumekubaliana. Namba zangu zinapita kwenye video hapo. Ukiwa na jambo lolote tuwasiliane. Wabillahi tawfik. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.